Tupo Nachingwea, tunapita kuangalia miradi ya serikali, lakini pia tunapita kuangalia uhai wa chama na jumuiya. Tumepita kuona miradi mingi ya serikali ikiwemo sekta ya afya na elimu. Tumeona jinsi Mama Samia anavyoweza kufanya kazi kubwa, amewekeza fedha nyingi sana kwenye hii miradi kwa ajili ya wananchi wake. Hivyo basi nitoe wito kwa wasimamizi wote wa miradi hii kwamba sisi kama umoja wa vijana hatutakubali kuona kwamba miradi hii inasimama wakati fedha nyingi zimewekezwa kwenye miradi hii.
Kuna majengo ya zamani yameboreshwa, lakini pia kuna majengo mapya manne yamejengwa kwa kiwango kizuri. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa hela nyingi katika wilaya hii na kufanya mambo yanayoweza kuonekana. Hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tulipokea shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa ICU ya kisasa ambayo tumeshaikamilisha, na baada ya kuikamilisha tunamshukuru pia alituletea vifaa ambavyo tayari vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 380 na jengo lilikuwa na thamani ya shilingi milioni 250. Lakini sambamba na hilo tulipokea shilingi milioni 900 kwa ajili ya kuboresha hospitali kongwe kama ya Nachingwea. Lakini katika hizo milioni 900 tumefanikiwa kujenga majengo manne. Tumeanza na jengo la OPD, lakini pia jengo la maabara, lakini kuna jengo la kichomea taka incinerator, lakini pia na jengo la kufulia laundry.
Na hata hivyo zahanati zetu ni nzuri sana, ameziboresha vizuri. Changamoto ilikuwa ni nzito sana kwa kutoka tunakotokea mpaka kufika, mwingine anazalia njiani, lakini sasa hivi hatua kama hizo zimepungua. Tunashukuru kwa hilo.
Na mwaka huu tumezidi kumpongeza sababu ufuta umeenda mbele. Hatujawahi kupata ufuta sisi bei ya shilingi 3700 mpaka 4000 hatujawahi kupata. Kwa hiyo maana tunampongeza Mama Samia, yani aendelee na mpaka mbaazi zidi kupanda bei.